Wa min fadail alhajj annahu yamhu dhunuba, na katika miongoni mwa fadhila na ubora wa hija, hija inafuta kabisa madhambi, yukafiru sayiat, na panasamehewa maovu mbalimbali kwa mja ambaye katekeleza ibada hiyo. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah akisema, man hajja hadha albayt, yoyote atakayekusudia kaiji nyumba hii, falam yarfuth, akawa hakuropoka maneno ya kijingajinga, hakutamka maneno ya kipuzi, hakuzungumza mambo ya wanawake wanawake, starehe za wanawake, na rafatha vile vile ina maana ya jimaa vile vile, hakufikiria masala ya jimaa kule, hakutamka maneno machafu, wala yafsuk, wala hakutenda kitendo chenye kumtoa katika taa. Rajaa kayomi waladathu ummuh, mtu huyu hurejea nyumbani kwao na mji wake kama kwamba ile siku alizaliwa mama yake safi kabisa, kazaliwa yuko safi kabisa, hana dhambi, katoka katika tumbo la mama yake, yani amesamehewa madhambi yake atakayetekeleza ibada ya hija. Ndugu Waislamu, kuna watu wanatekeleza ibada ya hija lakini haiwatakasi. Akirejea mtu basi inakuwa kama kachongo mkali katika mambo maovu, sema kwamba mtu huyo hakutekeleza ibada yake. Badala ya kwamba arejee au ni mtu mzuri, anarejea hali ya kwamba ni mtu katili, mtu mbaya, mtu muovu sana, ametekeleza ibada. Huyu aiangalie vizuri sana ibada yake, huenda kwamba alifanya ibada hiyo si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanakwenda kutekeleza ibada ya hija badala ya kuomba dua na kuleta adhkari pale katika maeneo maalum na sehemu maalum, basi mtu anashughulika na kujipiga picha, kamera lake na simu lake kubwa hivi, anajipiga picha hivi, anazunguka kwenye Alkaaba anajipiga picha. Subhanallah, huyu hakufahamu umuhimu wa ibada ya hija. Mwingine katika eneo lile, katika raudha ambao Mtume kasema kati ya kaburi langu ni raudhun min riyadil janna, ni sehemu uwanja katika miongoni mwa viwanja vya peponi, yani katika kaburi la Mtume na msikiti wa Mtume. Pale watu wanajipiga picha pale. Ya Allah, ilinisikitisha mara moja sana kumwona mtu mmoja akashughulika kupiga mapicha, akashughulika mpaka nikampiga piga kwenye bega hivi kumzindua, maana ni muda mchache pale, kama dakika 10 au 12 ndio mnaachiwa pale, alafu mnaondolewa. Sasa dakika zote zile ikawa anazitumia yule jamaa kujipiga picha tu, kisha simu za kuona za kuonesha zile, mwanawe yuko Zanzibar anaambia hivi sasa niko katika raudha hapa, niko raudha, nikasikia sauti inasema, baba omba dua, baba tusipige picha, omba dua. Mfukoni, lakini wakati huo mimi nampiga piga bila yake, hana habari kabisa, yuko tu na simu lake kubwa. Ndugu zangu, sio pahala pa kufanya mchezo katika nyumba hii.